Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا ومصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ama leo nilikuwa nataka tuelezee historia ya amakin muhtaram, mawatin, miji mikubwa mikubwa na utukufu wake, wama fiha, na yaliyokuwemo ndani yake. Katika miji mikubwa tulikuwa tutaka tuzungumze mji wa Iskandari, tuzungumze mji wa Jordan pamoja na Masr, ili tupate kuzungumza historia ya bwana mmoja anaitwa Balia ibn Malakan.
na mwingine anaitwa Dhul Qarnain ibn Kahtan. Wawili hawa ilikuwa ni muhimu sana leo tungetaamal na kuogelea na wao, kwa sababu historia inatufundisha mambo makubwa na historia imejaa ndani ya Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa juu ya mabwana hawa na Mayahudi, na Qur'ani ilimkot ikisema wayasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza kutokamana na mtu anaitwa Dhul Qarnain, na sisi tunakwambia qul, waambie saatlu, muda mchache tutakusomeeni hadithi yake, takuelezeni historia yake, lakini mumjue nani Dhul Qarnain. Allah akasema inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa fa asba'a sababa. Tulimfanya mfalme, tulimfanya tajiri, tulimpa uwezo na tukampa njia ya kupata kila anachokihitaji, lakini aliikamata njia hata balagha maghariba shams wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin. Alienda magharibi ya dunia mpaka akafika sehemu ya jua, kalikuta linazama wapi. Ilikuwa tuzungumze historia, kwa sababu ndani ya Suratu Kahfi wameelezwa wote pamoja na ndugu yake Khadhir. Lakini nimeona tunasihiane kuhusiana na ndoa leo, kwa sababu ndiyo maisha. Hata mitume walioa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Rum anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum, katika ishara zake. Ishara ziko mbili, kuna ayatum maqrua, kuna ishara za kusomwa, wa ayatum mar'iya, na kuna ishara za kutizama. Na hizi zote hizi zinakutambulisha azmatillah, uwepo, wahda na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aya za kuona ni nyingi mno. Akasema min ayatihi, min yufidu tab'id, miongoni mwa alama zetu, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Tunamuuliza swali, mwenza wako ni mtu sahihi? Unakubali dunia itangaziwe huyu ndo mke wako? Ila kwanza. La pili, mahusiano yawe sahihi. Mahusiano yawe sahihi. Ikiwa ndani ya mahusiano mmeanza kuziniana, bora muachane, msioane, mtasumbuana tu. Mtasumbuana, nani atamwamini mwenzie? Na ndoa za kuziniana mwanzo zina madhara makubwa. Lakini jambo la tatu au figa la tatu, wakati sahihi. Hivi vitu hivi ukivipata kwa usahihi wake, katika ile saada ya muumini, furaha utaipata. Kuna wanawake aina 10, sifa hizi ni mbaya sana, na kila mwanamke ambaye anazo basi mume wake atamwacha tu, na hakuna mwanaume anayependa sifa hizi. Ni sifa ambazo hazipendezi, na tunaongea kwa nia nzuri, ili kila mwanamke ambaye ana sifa hizi chafu aziwache mara moja, ndoa yake isalimike, la sivyo kila siku ataachwa. Na leo tuna ongezeko kubwa, karibia kwa siku mkoa kama huu zinatoka talaka 300, bado mikoa mingine wanawake kila leo wanaachwa. Na leo vibinti vidogo vidogo vimeachika, na waliokuwa ndani ya ndoa hivi sasa washapeana talaka moja mbili, imebakia moja ya mwisho, imebakia warning hatari. Talaka zinaruka sana. Unajua kwa nini? Si kwamba hampendani, mnapendana, lakini kilichokosekana ni sifati. Ni sifati. Mwanaume akiwa na sifa tano tu, au tuongeze, mwanaume akiwa na sifa 8, mwanamke atampenda. Na mwanamke akiwa na sifa chafu 10, mwanaume atamchukia. Sifa ya kwanza ya mwanaume ili apendwe na mke, maana wasiseme tunasema wao, sifa ya kwanza ni sifa ya atifun. Kaka, jitahidi kuwa romantic. Unajua romantic ni neno la Kizungu, lakini tuseme kuwa na bashasha, kuwa na tabasamu, lainika, usiwe mgumu kwa mkeo. Hii ndo maana ya romantic, uko soft, sio mgumu mgumu, sio mkali mkali, sio kila saa vita vita kama askari ndani. Kuna watu wengine unawapa furaha, unacheka nao, unagonga nao, lakini mke uliomuoa hamcheki, miezi 6 hamuzungumzi. Mkiingia ndani utafikiri hamna mtu, kila mtu na simu yake tu, hata salamu hamna. Sifa ya kwanza mwanaume, koma kununa. Si umeoa mwenyewe, furaha ingiza mwenyewe. Sifa ya kwanza, wanaume tujitahidi kuwa romantic. Hii sifa pekee tu hii utapendwa na kila mtu. Mtu romantic hampiti mtu bila ya salamu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa romantic, anasalimia mpaka watoto wadogo akiwaambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We kiburi kimekujaa, hata mke umsalimii, na mara nyingine ukasalimiwa na huitikii. Kuwa romantic. Sifa ya pili, karimun. Mwanaume yoyote awe na mkono mrefu, asiwe na mkono mfupi kwa mkewe, awe anazitoa pesa, awe anazileta zawadi. Jamani, niambieni wenyewe, michepuko angalia, hata kama una hasira zako, ukiona mchepuko kaja una change. Hey baby, baby niambie, uko sawa? Mbona ulikuwa unafoka? Ah, hawa bwana, yaani dakika ile ile ushabadilika na unacheka, unatabasamu. Njoo ni wao basi baby, njoo basi, njoo mrembo, kumbatie jamani. Tena saa nyingine na haraka, njoo mara moja unikumbatie. Yaani kwa mchepuko unatamani umkumbatie, lakini mke una time naye. Na saa nyingine haya ni lile jambo la kwanza Mtume alosema, sifa tatu za mwanamke uliliacha. Umeweka tufe ndani alikuvutii. Astaghfirullah. Chukua kifaa kizuri. Ukiwa na mwanamke mzuri, we mwenyewe kidogo ukorofi unapungua. Lakini ulidanganywa na shekhe wako, ukamwambia shekhe, hata mzee oa kwa ajili ya Allah. Sasa ukimuoa mcha Mungu inakusaidia nini we shekhe? Akiamka usiku anasali qiyamu laili, unapata thawabu ngapi yeye kuswali wewe? Mmoja alikuwa akimtafuta mwanamke mcha Mungu, jamani tafutieni mcha Mungu, akapewa mcha Mungu. Alivyomuoa kufika ndani tu anamkuta yupo kitandani anasoma Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, Abasa watawalla an jaahu al-ama wama yudrika la'allahu yazakka. Anamsubiri mpaka juzuu 6 zikishaisha ndo ananyanyuka. Mke wangu njoo upike, ambia bado sijamaliza amali dhikri za asubuhi, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa. Mke wangu kufagia, ambia nasali dhuha, alafu naleta uradi. Basi kila saa hakuna kinachofanyika ndani, kila akirudi nyumba chafu, anamkuta mwenzie yupo kwenye ibada tu, ibada tu. Wakiongea maneno mawili anampiga mawaidha tu, mume wangu tuzungumzie kheri na pepo, astaghfirullah. Akiwasha TV, astaghfirullah, zima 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 dunia. Mke wangu basi njoo kidogo, ambia leo mimi sitaki tulale bwana, qiyamu laili leo mimi swali. Basi yule bwana analala, anamsikizia mtu bismillah, na anaswali kweli. Akaenda kwa wazee, ambia niliomba mcha Mungu lakini huyu kazi huyu kanishinda huyu. Mcha Mungu bila kiasi. Na masahaba walifanya hivi. Sayyidina Uthman ibn Mad'un, mke wake akawa hana raha. Mtume alivyouliza akaambiwa ni mke wa ndugu yako Uthman, walinyonya naye ziwa moja. Mtume ambia ataqum billail, usiku unasali, ambia usiku mzima. Atasoma bin nahari, usiku unafunga, ambia siku zote. Mtume akamwambia basi punguza, inna libadanika alaika haqqan wa inna lizaujika alaika haqqan wa mwili una haki, mke ana haki, ugawe muda. Kuna muda wa ibada, kuna muda wa faragha. Mke wako mridhishe. Kwa hiyo jambo la pili, ikram, mtoaji. Jambo la tatu mwanaume awe nalo ili mwanamke ampende, wanasema nadhifun, ni kuwa msafi. Nikwambieni, wanaume wasafi wanavutia kweli kweli. Sasa mwanaume huna kitu na usafi pia hauna, mchafu muda wote, una jasho kali mno. Wanawake wanakaa tu, lakini huwa hawapendi. Kama mnavyojua wanawake ni watu wa smart smart, miracle. Mume mchafu akila chombo anatupa pale pale au anasogeza na miguu, ndio kisha mswaki, kuoga baada ya siku 3 ndo anaoga mwanaume. Na akiingia kule anajimwagia maji, anaoga sehemu muhimu tu, anagusa kwa hapa kidogo, huyo kishatoka. Tabia hizi mbaya hizi. Na haogi mpaka ajimai. We uogi? Nioge kwani nimefanya nini? La haula wala quwwata. Tokea asubuhi kwani tumefanya nini? Si hatujafanya kitu. Kuoga ni asubuhi na jioni baba. Asubuhi na jioni. Na mke wake akimfuata bafuni nkusugue au utampotezea muda bwana. Ataka hivi kidogo kidogo ashatoka. Mwanaume ajiweke kuwa msafi. Hasa kupiga pasi ndo ugomvi kabisa. Yeye akishachukua shati, tena lile shati lake linavuka mpaka magoti. Haijulikani hii ni kanzu au ni shati. Oversize, wewe umekuwa katuni. Sasa mwanamke anataniwa na wenzie, hey, mume wako huyo kijana lakini mbabu, hizo ndevu sasa kipilipili kama pembe za kondoo, moja imeenda juu, nyingine imekuja huku, meno yamejaa njano binzari. Usafi, jambo la tatu. Wanasema jambo la nne, wanawake wanampenda mwanaume mvumilivu. Ndani ya nyumba kuna misukosuko mingi. Sasa mwanamke asifeli kwa sababu subira yake kisoda, wewe uwe na subira. Saa nyingine mwanamke umemuoa tu, lakini hasa ni mtoto kwako, lakini tunaghilibika. Mwanamke hata kama umempita umri miaka 10, hata umempita umri miaka 10, tumefahamu eh? Eti kwa sababu unalala naye tu ushasahau kama ni mtoto mdogo, ushasahau kama ni mtoto mdogo. Mimi juzi alimkuta mmoja kati ya wake zangu, mfano halisi, nimemkuta watoto wake wanalia na yeye mwenyewe analia.
Nini unalia? Wananisumbua, ndo hawawezi. Basi najumlisha wote hawa watoto, wote hawa watoto. Kwa hiyo mwanamke wewe uwe na subira kuliko yeye, na hasa protocol ilivyo, wanaume wengi wana umri mkubwa kuliko wake zao mara nyingi. Sasa tayari ni watoto, unaweza ukashindana na dadako, saa nyingine unampuuza tu, ambia utoto unamsumbua, lakini mke wako huoni kama utoto. Kwa hiyo wanawake anapenda alete utumbo wake kwa sababu ndio maumbile yake, alafu wewe umfanyie subira. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, kwa sababu ni mwanamke, alikuwa akifanya vituko vingi sana kwa Mtume sallallahu, lakini Mtume alikuwa anafanya subira. Nakupa mfano, ilikuwa zamu yake, ni zamu yake, mmoja kati ya wakezi Rasulullah akaleta matunda, sio zamu yake. We basi alifanya vurugu, akamwagia mwenzie maji, akapasua sahani ile, wala Mtume hakumtia makofi, alimshika kidogo tu akamwambia njoo na wewe mlipize yaishe. Afu anaambia masahaba, mama yenu wivu umempanda. Ndo akawa ameshanuna hivyo, niachie. Mara nyingine niachie, anakuwa kama mwanamke. Na Mtume anaona vituko hivi, anaona vituko, lakini anakuwa na subira. Kwa hiyo wanawake wanapenda kusema, wallahi mume wangu akiniacha sitopata mwanaume kama yule, ananivumilia, najua nina ushetani wangu. Anasema kabisa nina ushetani wangu, namkera kweli kweli. Ufikiri hajui kama anakukera, lakini wewe kidogo, basi yaishe, yaishe basi bwana. Lakini wewe mzee wangu ukiguswa mwezi mzima unasema, mwezi mzima unasema. Yaani kuna wanawake ambao jana tumegombana na mume wangu, au kachelewa, ambia wewe utaenda kupigwa na mume wako, ondoka. Ambia baba fulani hana mkono, hawezi kunipiga. Unampigaje mtu unastareka naye kwake? Sifa ya nne, subira. Sifa ya tano ambayo wanawake watapenda ni sifa, unajua, kuamua ndoa yako mwenyewe bila kushirikisha shirikisha watu. Mwanaume hapendi mwanaume lofa wa namna hiyo. Kitu kidogo tu twende kwa mjumbe, na wajumbe wanavunja ndoa za watu, hatari. Twende kwa ustadhi, twende kwa ba mdogo. Sifa ya mwanaume ana solve mambo yake mwenyewe. Hii sifa ya tano. Sifa ya sita, wanawake wanaoipenda wanampenda mwanaume anayempa mke wake muda, lakini muda muhimu, sio ile mida makombo. Manake ushatoka kazini huna cha kufanya ndo unaenda kwa mke. La, mpe muda muhimu, nenda kale naye chakula cha mchana, mshike mkono, mtoke, mzunguke kwa pamoja. Anapenda mwanamke. Jambo la saba, wanawake wanampenda mwanaume ambaye anamkumbatia kila saa. Usimwache mke wako hivi hivi unatoka, mkumbatie. Kumbatizi la mwanaume lina vitamini. Watoto mwakumbatie, wake zenu mwakumbatie. Tena umkumbatie kwa mbele, umkumbatie kwa nyuma, na unajua kumbatizi lina salamu nyingi. Mkumbatie mkeo. Tena ili kunoge iwe kwa surprise ya kutegemea mara umemkumbatia. Ah, bwana mimi sijaoga mchafu, mbie nakutaka hivyo hivyo. Unamkumbatia, unamkuta akijikuta ipo kwenye kifua cha mume wake salama, stress zinapungua. Kumbatizi. Ili jambo la ngapi? La saba. Jambo la nane ambalo utafikiri mkopo, kumwambia kila saa nakupenda. Wanasema mwanamke kisaikolojia kila dakika 3 anasahau kama anapendwa. Kwa ile kumwambia nakupenda iwe kama uradi, nakupenda, nakupenda. Mwambie mtu ukimpenda, mwambie, moyo hauwezi ukajua. Lakini ukimwambia nakupenda, na yeye mwenyewe anasema mashaallah, kweli unanipenda. Lakini mpaka mkeo anakuuliza, kuna neno siku nyingi sijalisikia, neno gani? Nakupenda.
Mwambie sana nakupenda, hata kama mshakuwa watu wazima, wajua mimi nakupenda sana. Linogeshe kama utaliingiza Kizungu, kama Kiarabu, mwambie nakupenda. Hata kilugha chenu saa nyingine lina uzuri wake, ingiza nakupenda. Unachukua gharama ngapi? Lakini pia jambo jingine muhimu, usimdanganye hata kwa bahati mbaya. Katika watu ambao hawafai kupewa pewa uongo, wake zenu, kwa sababu mapenzi ni uaminifu. Akikujua we muongo muongo, basi anapunguza mapenzi na imani kwako. Simwamini yule, hata akiniambia kitu akiwi. Usiwe na ahadi za uongo sana. Nitakupatia baadaye, nitakufanyia baadaye, tarudi sasa hivi. Ueleweki eleweki, muongo muongo. Mimi sioi kabisa, mimi ndio nioe mimi? Nitafute nini? Kumbe umeoa shekhe. Akigundua hakuamini yule. Unajua maana ya mke na mume ni mwili mmoja, lenu moja, haina haja ya kufichana. Kuwa mwazi sana kwa mke wako. Tutoke huku kwa kina baba. Haya mkiyafanya wake watatupenda. Lakini mambo ambayo wanawake leo wakiwa nayo hakuna mwanaume atakayempenda na atamtimua nyumbani. Pamoja na wao tuwapende, sisi tuwe na sifa tuwaoneshe, lakini na wao waepuke mambo 10. Jambo la kwanza baya, mwanamke mbishani, mwanamke atharthara, pilipili hiyo inaongea hiyo, tena akiongea anashikana kiuno. Mmoja alimwambia mme wake, naweza kukutukana masaa mawili bila kutia zuri hata moja, mpaka maji ya Maka yasikutwahirishe. Mwanamke anaongea huyu, akianza ulali. Sifa ya kwanza ambayo wanaume hawapendi ni kuishi na wanawake wapinzani, wabishani, mdomo mdomo. Kuna mwanamke mmoja alitushtakia akasema mume wake anachelewa kurudi nyumbani, na kesi nyingi ziko hivi. Mume anachelewa kurudi nyumbani. Akasema yule dada alikuwa ni Mzanzibari, ananishtakia, anasema Sheikh, najipaka al-ud, najinukiza wanja mpaka unakauka, saa 6 hajarudi huyu mbaba huyu, nakaa we mpaka nasinzia, ananivunja moyo, nilikuwa siwezi kula bila yeye. Sisi tunasema ama huyu mwanaume fungu la kukosa. Haya ndio tunayoyataka. Unarudi mke uliomweka ndani kashafukua chote, kashakula, pengine kakumalizia, huyu anamsubiri. Tukamwambia mume wako anasali, ambia alhaji na sala 5. Ikabidi tufanye counseling. Bwana, kuna kheri kama hii bwana? Hem, tueleze kinagaubaga mashtaka haya. Akasema shekhe, mimi nilikuwa msela, nilikuwa sitaki kulala peke yangu, sitaki kula peke yangu, nikatafuta chombo kutoka Pemba nikaingiza ndani tule pamoja, lakini imekuwa kinyume vile nilivyotarajia. Nachelewa saa 6 na sasa hivi nilikuwa na mpango nirudi saa 8 au alfajiri kabisa. Ananichanganya huyu, narudi nimechoka, ninachorudi mimi mahaba na mapenzi. Nikifika hapo anaanza kunifungulia ukurasa wa maneno, anaongea huyu mwanamke amalizi, tunabishana tu juu ya hichi, hebu nione simu yako, alafu mume anaongea sana. Sasa mpaka naogopa na mimi siwezi kushindana naye. Sasa angalau nisubiri akiwa amelala, nikirudi na mimi napata usingizi. Kitandani ni sehemu ya kupumzika. Mimi kila siku kitandani ni kikaoni. Unakuja hapa kwangu kulala tu, hata hatujazungumza. Tunazungumza nini? Nazungumzia watu wengine, nazungumza ugomvi. Basi ongea ya faida.
Basi kila siku nikimplizi nisikilize, sikiliza kwanza, nisikilize mimi kwanza. Basi nikikaa hamalizi. Chiriku huyu. Wanasema kisaikolojia, mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe, hilo chukua. Mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe ni sawa na nyuki akija akilia hapa sikioni, zzzz. Unasikiaje? Una relax, unacheka, anakudisturb kila saa utakofanya hivi tu. Zzzz, ai, zzzz, mdudu huyu. Amemithilishwa hivyo. Sasa mwanamke ni zaidi ya yule nyuki. So yule nyuki ukimpiga kofi si ashaondoka, huyu unaye nyuki huyu wa ndani. Sasa mwanaume ukimpigia kelele huwa hawajibu, kwa sababu hawawezi kuzungumza wanaume, ila bahati mbaya wanajibu kwa action, kwa matendo. Hajibu kwa kauli, anakuacha useme, anakutizama tu, ila anakujibu kwa vitendo. Miongoni mwa vitendo, kwa maksudi anachelewa kurudi nyumbani. Yaani mwanamke si jeuri, si anaongea sana. Kama imani yake ndogo, ndo amefungua ukurasa wa mchepuko. Na adui ya mwanamke ni mwanamke, kama hamjui. Yule mchepuko anatizama udhaifu wako nini, yeye kwake anarekebisha. Wanaume wanahitaji istiqbal, mapenzi. Akifika kule, baba vipi? Ah, bwana ndio hivyo ugomvi, mnagombania nini? Kwani anakuumiza? Afu unajua sukari inapanda pole pole, anamkanda na nini. Basi unamkuta mwanaume na anapenda, anaibiwa mwanaume, hana habari na mwanamke. Hilo tatizo kubwa. Kwa hiyo sifa ya kwanza mbaya, wanawake wajirekebishe, wasiwe washindani. Msikilize mume. Mwanamke mzuri, mume akisema akikoa tu basi, unaongea, mimi naongea na wewe unaongea, basi basi, samahani samahani. Wanaongea mume, naomba kidonji. Ah, nyamaza. Unaomba nini? Mimi nasema basi inshallah mume wangu, inshallah. Mtusi, huna akili we, huna adabu, anyamaze. Lakini hawako hivi. Wanaume hawataki jina jike dume. Nikuulizeni swali, kuna mkate mgumu mbele ya chai? Hebu semeni. Hakuna. Ukiuloweka tu ushalainika. Wallahi hakuna mwanaume bakhili, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke mlaini. Ila wanawake wataka kujifanya nao ni kama sisi, jike dume. Wanaume hawataki jike dume. Tena anaongea kiumeume, na usinzingue saa hizi, tutazipiga sasa hivi, na anapiga na kweli. Tena anakuja ngumi. Kumbe mwanamke akiwa mteke mlaini, hata ukikasirika, utaka kupigana mimi sio? Aseme hivi, taweza wapi kupigana na mwanaume mimi? Ukitaka kumpiga kidogo utaniumiza, mimi naomba usinipige, usinipige. Lakini nitakupiga mbia, we, jaribu uone, nitakuonesha. Na saa nyingine vinazidiana, mume anadunda wako. Unadundwa. Unadundwa. Kule kwetu kijijini kuna mwanaume amepasuka hapa. Nilimuuliza mamangu, kwa nini yule mzee kapasuka? Ambia alipigwa mwiko na mke wake. Huyu mke alikuwa anataka kuua, alafu asema nimekuonesha show na hapo bado. Huyu mwanamke nani anataka huyu? Nani anataka huyu? Sifa ya kwanza ubishani. Wanasema sifa ya pili ya mwanamke nayo mbaya, mwanaume yeyote haivumilii. Mwanamke ambaye umemuoa kwa mapenzi, mkajua mtaishi, mtapendana, mwenzio kakufanya ATM. Kaja kuendesha maisha yake na familia, na mara nyingine anahamisha ukoo mzima hapo. Yaani anakuchuna, haridhiki, mnagombana katika matumizi, anakumaliza mpaka ule mshahara anakunyang'anya. Hii tabia gani? Kama hamjui basi ndio hivyo. Yaani mwanamke anahesabia leo mshahara unaingia, na ukifika lete hizo pesa, afu wewe unapewa nauli mpaka unaomba, naomba nauli niongezee hiyo hiyo pale tu, tembea kwa mguu, mshahara anauchukua yeye. Hii tabia hii haivumiliki. Hata hiyo michepuko, akionekana tamaa tamaa, unamkuta mtu anamkimbia, anamkimbia mara moja.
Mwanamke yeyote awe na tabia ya kutosheka, subiri apewe. Tena si asubiri apewe, mwingine anaiba kabisa. Mwanamke si mwaminifu. Umefua nguo umesahau ndani yake kuna pesa, anachukua. Anachukua. Kwa hiyo mwanamke ambaye anataka mwanaume kumfanya mtaji, huwa wanaume hawavumilii tabia hiyo. Mwanamke namba tatu. Mwanamke namba tatu ni mwanamke ambaye kila saa yeye anasikiliza ushauri wa nje. Ushauri wa nje kwake ndo maisha yake. Anasikia kauli za mashoga wanamfitinisha na mume wake. Anasikia ushauri wa kila mtu, hataki kumsikiliza mume wake. Kila analoambiwa analizingatia. Ukiwa na mwanamke wa sampuli hii pia hayo ni matatizo, hasa Dar es Salaam hizi nyumba za kupanga, chumba hapa chumba hapa, kuna mahasidi ndani wakutengenezea maneno tu. Unakuta kibinti kina, unakuja umechoka shekhe, umetoka kazini umeenda kukitafutia kibinti, kishajazwa maneno, mume wako tumemwona pale kasimama na binti, hata hachuji mambo, akishaambiwa jambo ndo basi kashawaamini. Unarudi pale kafura kajaa, shatengenezwa fitna hii akhi, shatengenezwa fitna. Haya, vipi? Nimekuja. We mwanaume niambie, umetoka wapi? Mke wangu nimetoka kazini. Kazini wapi? Najua A to Z. Unajua kitu gani? Wewe si ulikuwa hivi? Kweli ni ghera. Lakini namna kama hii basi nisikilize mimi. Sina cha kukusikiliza. Ushawaamini hawa, wewe una shule ngapi? Wallahi saa nyingine ni mzuri anaachika bure bure. Kwa hiyo wanawake wao wanachuja mambo. Anayekupenda ni huyu mume wako alokutoa huko alikokutoa. Hao wapita barabara, achana nao. Otherwise subiri ushuhudie mwenyewe, usiishi kwa kuambiwa, usiwe na shule nyingi. We shule yako ni moja tu, kumsikiliza mume wako. Nafasi ya mahasidi unaiweka wapi? Hakuna watu wanaopenda kuona mnatengemaa, mnakaa sawa. Mfano zamani za kale, wakati nimepanga chumba kimoja, wallahi, basi mke wangu ni mdogo, wala hajawahi kushika hata mimba, lakini nyumba tuliokuwa tukikaa kuna wakina mama hawajaolewa. Basi mambo matatu walikuwa wakimsomesha. Walikwambia uchome sindano usizae. Huyu ustadhi akikuzalisha atakuacha na maisha gani? La pili, anafanya kazi gereji, ana visenti, kachome nywele dawa, usifunikwe funikwe na hii mijuba hii, angalia vyumba hivi. La tatu, Allahu akbar, wanamwambia akija usimpokee mzigo. Basi tu walikuwa taka tu yule mtoto ni mwache, usimpokee mzigo kabisa. Unajishusha eti asinipokee mimi mzigo. Na wakati ukirudi nyumbani, sifa ya mwanamke mzuri, hata umebeba kalamu asimame akupokee. Basi kwa bahati nzuri nilimuonesha upendo na nilikuwa namjenga sana, hasa tukiwa maustadhi sisi tunakuwa na maneno mengi. Nikamtengeneza katika misingi ya hofu ya Allah na uaminifu na sunna ya Mtume sana, na kila saa tunasoma taalimu. Alafu pia nilikuwa nikimtoa sabili la imani yake ikawa kubwa, kwa hiyo tukawa ule urafiki wa kiimani ni mkubwa. Basi yale aliyokuwa akiambiwa, basi nikirudi ananihadithia, na hao watu ninaoelezewa kwa macho siamini, nikija huonekana wananiheshimu, kaka vipi, mzima, mashallah, naona mke wako yuko ndani atoki tu kaka huko. Kumbe hawa ndo wanaharibu. Na nilifanya tafiti hasa, nikawafuma na nikawashushua, nikamwambia ninavyosema mpaka sasa imepita miaka kama 20 na kitu, mpaka leo hawajaolewa. Sasa mimi nauliza swali, jamanini, msaidieni na nyie, hata aje mbibi wa miaka 100, lakini yeye mwenyewe kaachika, tena hajaachika mara moja, Huyu ana ushauri gani kwa mtu mwenye ndoa? Mwanamke ni single, huyu unamwezaje kumweka na mke wako? Amshauri nini bachela huyu? Amshauri nini? Hana cha kumshauri zaidi ya kumharibikia. Yeye ana shauri ya kwake amemshinda, tena akiwa na marafiki kama hao, fukuza. Hawana ushauri. Tena nikuongeze, ana mamake mkubwa, ana mamake mdogo, ana mama mzazi, lakini hana msimamo, kaachika, hana cha kuvuna hapo, anaenda kuharibu fikra zake. Kwa hiyo wanawake wenye akili za kushikiliwa mara nyingi inakula kwao, wanaachika. Na vibinti hivi vya 2000 maskini, watu wazima wanacheza na akili zao, wanauharibu. Wanajiona kama wamekula chumvi nyingi, wanayajua maisha, hawayajui. Washapoteza step, wasikudanganye, wasikupoteze. Wewe wa kwako ni mume wako, mume tu, msikilize mume tu na mtafika mbali. Usitoe siri ya nyumba kabisa, usitoe siri ya nyumba. Wewe ni mwanamke wangapi? Watatu, sio? Mwanamke wa nne hatari sana ni mwanamke ambaye ampendi mamako mzazi, anamchukia mzazi wako, anamzulia mzazi wako. Yaani ukimwona mwanamke hampendi mamako, huyu kaa naye mbali, si mwanamke wa kheri. Pepo yako ipo kwa wazazi. Ndio ujue adui wa mwanamke ni mwanamke. Mwanamke mwenzie kamzalia, kamletea bwana, alafu anamchukia, anamlipa mabaya. Hii si sawa. Na tuwadharau wanaume ambao wake zao wanatukana mama zao, wake zao wanaonesha chuki kwa wazazi wao, bado wamewang'ang'ania mashetani hao. Wa nini? Mama ni dhahabu mabwana, baba ni dhahabu, mkwe aheshimiwe. Ukipenda wanasema boga upende na nini sijui na ua lake. Kwa hiyo vile vile lazima mwanamke akija aheshimu wizara iliyokuwepo, amheshimu mama, aoneshe upendo wa mama. Na akimpenda mama, na wewe automatically utampenda. Huyu mwanamke namba 4. Mwanamke namba 5 ni mwanamke ambaye hakikatan hana future, ni mzigo tu ndani ya nyumba. Mwanamke ni mtu wa kumshauri mume. Mume wangu sasa hivi unapata riziki, jenga, saidia ndugu zako, mpe mama yako. Sio mwanamke kila siku mnatumbuiza tu, mkishakula kwambia mume wangu twende Ulaya kidogo tukatembee, twende China kidogo, zipo hela kashaziona, ataka mjiachie. Mume wangu usijibane bane, tujiachie, maisha ndo haya haya. Huyu mwanamke huyu ni mwanamke hatari, lazima akupe ushauri. Au mnasemaje jamani? Lete nyama leo, lete mchicha, ba fulani unabanabana hela unazo. Tena anaambia watoto wake, kamwambieni baba yenu akupe hela kubwa. Hela zinachezewa tu, hela zinachezewa tu. Mara nyingine dadake akimwambia, mimi bwana huko hali yetu, njoo muombe mume wangu nitakuombea nazo. Zinamwagwa tu pesa, alafu baadaye zikisha hakutaki tena. Unabakia. Kuna wanaume wengi anabakia tu alipata pesa, jina mke limetanuka huko, sasa hivi hana kitu, hana kitu, na mke anadai talaka. Na wanawake hawa ni wepesi kudai talaka. Mimi naona unanidhalilisha, maisha yenyewe magumu, bora tuachane. Wewe unabakia kusema mume wangu, mke wangu umesahau, tulikuwa tukila bata kila siku. Mmekula bata, umeliwa bata, shekhe. Anataka kwake, hukuwa na time mingi. Kwa hiyo pia mwanamke awe na future. Mwanamke namba 6 naye ni mwanamke mbaya, na huo ni mtihani. Mwanamke anayenuka maeneo matatu kwenye nafsi yake, na kuambieni ukweli wa wazi kabisa, hakuna mwanaume hata mmoja dunia nzima anampenda mwanamke anayetoa harufu katika nafsi yake, huyu hayupo. Kwa hiyo wanawake, hakikisha ukikabiliana na mwanamume hutokwi na harufu yoyote.
Hakikisha uwe msafi, na kama una maradhi usikubali kustareheka katika njia hiyo, kwa sababu mwanamume ile mwanzo mwanzo tu akili zimeruzi, lakini akimaliza anakudharau na anakuchukia. Hamtaki mwanamke mwenye kutoka na uchafu, hamtaki mwanamke mwenye harufu. Tena si harufu huko mpaka mdomo umekushinda dada. Unajua ukipumua, ukimpumulia tu akisikia ile harufu hisia zote. Ndio maana kuna mijina dume anasema kabisa, bwana, nikiwa kwa mke yule niko sawa, nikiwa kwa yule mwingine hakufanyi kazi, washaniroga. Umerogwa na nani? Hisia zimekufa. Mwanaume ana kitu kinaitwa kasha mind, subconscious mind kipo kwenye kichwa cha mwanaume. Akizingatia jambo kwa ubaya akitoki maisha. Subconscious mind. Mwanamume maeneo matatu akikuta kuna smell, kutashumu, riha kabiha, unavuta harufu mbaya wapani, mdomoni, kwenye nafsi, huyo mwanaume asha kutoka kwenye network. Anakuja kwako wallahi kwa kuzidiwa, na hata baadaye ukirekebisha ile hali harudi tena kama kawaida, ushapoteza hicho kitu mwilini. Raha ya mwanamke anukia asinuke kabisa, kwapa, mdomo ni vitu hatari sana hivi. Lazima mwanamke ajitahidi kuwa msafi kuliko mwanaume, kwa sababu mwanaume alivyo saa nyingine hata asipokuwa msafi anapendeza tu. Mwanaume asipopaka mafuta yuko sawa tu, lakini mwanamke hata fikihi yake kubwa, kila saa jikague kague. Itakiwa mume akigonga hodi hodi, mwanamke awe ashajiandaa. Tena amwambie mume wake, ukikaribia niambie nijiandae, nataka nikuhage, mume wangu sijaoga. Jitahidi hata kama una watoto. Ndiyo maana mwanamke itakiwa mgawe mume wake maeneo makuu matatu kwa siku. Asubuhi ajiweke sehemu ya mama mzazi, mchana ajiweke sehemu ya dada mzazi, usiku ajiweke sehemu ya starehe yake. Mama mzazi, haiwezekani mtoto anaenda shule akaanza kuamka mtoto kabla ya mama. Mama anaamka mapema, anachemsha maji, anafanya hivi, mwandalie mtoto. We mwanamke ukilala usiku, asubuhi mdomo utakuwa mzito, amka mapema, nenda bafuni, piga mswaki, jiweke sawa, jiweke hivi kwamba huyu sasa hivi tena mtoroke, amelala pale, mtoroke, kajiweke sawa. Umelala naye, usikubali kuendelea vile, mtoroke kidogo, kajiweke sawa, afurudi tena. Uwe na ka spray kako karibu karibu kidogo, unapuliza puliza, unakuwa msafi. Wako baadhi ya wanawake Mwenyezi Mungu kawabarikia, hata asipooga yuko sawa, lakini mwingine akichelewa tu basi tuko na harufu. Usikubali hali hiyo, kwa sababu wanaume hawa akipata kuteleza akakuchiti akamkuta mwingine yuko sawa, anajua mambo, anakukimbia, anaterekeza watoto. Mapenzi yana nguvu, lakini mpaka uyavute. Wanasema ukitaka kumtawala mtu usimtawale mwili, mtagombana. Baba huyu mtawale mwili, huwezi. Mtawale moyo wake. Mwanaume ukiuvuta ule moyo wake ukautawala, wallahi atakufanyia kila kitu. Aweza akasahau mpaka ndugu zake, anakuwaza wewe tu. Una vikorombwezo, unamvutia, humkereheshi. Humkereheshi. Jikague mara kwa mara. Hili jambo namba 6. Jambo namba 7, vile vile mwanaume hapendi mwanamke mwenye kumfananiza na wanaume wengine. Angalia mtu fulani, angalia watoto wake anavyowaweza, ungekuwa kama fulani. Huwa wanaume hawapendi dharau hizo. Sister, acha hizo dharau, usifanye hivyo kabisa. Mheshimu, mheshimu. Pateni adhana inshallah, halafu tukamilishe waliobakia. Barakallahu fikum. Mwanamke huyu wa sita ni mwanamke ambaye tumesema wa kwanza Mbishani. Lakini wa pili anayekukwangua kukufanya ATM. Watatu anapokea ushauri nje. Wanne anamchukia mzazi wako. Watano hana future. Wa sita mwili wake unatoa harufu. Lakini wa saba anayekufananisha na wengine. Mwanamke wa nane ni yule mwanamke ambaye hataki kutoa kiti cha mwanaume. Wanaume wana viti vyao katika mioyo ya wanawake, na wanaume wengi wanayaacha majumba kwa sababu hutakiwi mwanamke kujifanya wewe ni kichwa cha familia. Mwache mume, yeye ndo awe kichwa cha familia. Mwanamke naye ana amri zake nyumbani, mpaka watoto wanajua litakalo mama ndo hilo hilo. Pamoja na ukakasi wenu, mjue mna limiti zenu. Arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume ndo kiongozi wa familia. Mwanaume akiamua jambo basi aamue yeye na asikilizwe, asikilizwe. Isiwe mwanamke naye akitaka lake basi hakuna njia, hakuna njia. Na wanaume tuna nasihi. Kuna sifa ya kibinadamu inaitwa sifa ya melancholic, sanguine, phlegmatic na kuendelea. Hii ni sayansi. Mtu mwenye sifa ya sanguine ukimapproach kitu hapo hapo anakuelewa. She wangu, nyumba ile pale wanapiga biriani, twende kuna dua. Twende zetu. Anaondoka. E bwana Mwanza bwana kuna ishu, tuondoke. Twende twende bwana, hamna kulemba. Huyo sanguine. Lakini melancholic, hata kama jambo lina faida huwezi kumkurupusha mpaka umwandae. Sheikh, twende pale kwa jirani. Inakuja taarifa humu msikitini, jamani leo ndo tunaenda pale kwa muumini mwenzetu ametualika. Watu wanaamka wanaondoka. Sheikh, twende. Ambia mimi nilikuwa sina taarifa. Ndo ushasikia twende. Ah, Sheikh, ni ghafla sijajiandaa. Kwani una nini? Sina chochote, lakini ni ghafla sijajiandaa. Wanaume itakiwa wawe hivyo ndani ya majumba. Mume akiwa melancol, mwanamke akija kuomba ruhusa anaanza muda mrefu, mume wangu, mwezi wa 3 kutakuwa kuna harusi ya kakaangu, naomba ikifika utaniruhusu? Alokuwa sanguine, unajua anasemaje? Sasa sikuruhusu kwa nini? Nina ugomvi. Ha? Nina ugomvi mimi mpaka uniage mbali kote. Lakini alokuwa mwenye sifa ya uongozi melancol atasema subiri, ikifika hiyo siku tutaangalia. Wewe niambie utaniruhusu? Ah, usilazimishe bwana, subiri hiyo siku ifike tuombe Mungu. Hivi ndio anavyotakiwa mwanaume. Kisha mwezi wa pili unakuja tena, mwanamke anakumbusha, mume wangu ndio sasa hivi wameanza michango. Michango ya nini? Si ile harusi nilokuambia. Kisha imebakia wiki, anakuja tena, mume wangu ndo kina mama wameanza kugawa sare, na mimi nitakaletewe yangu. Linamwengia kidogo kidogo. Kisha mume wangu, kesho kutwa ile harusi. Huyu anaweza akazuia jambo hata kama halina hasara, kushtukizwa. Na mwanaume ndio itakiwa iwe hivi, sio mwanamke tu, mume wangu sasa mimi natoka kuna shughuli. Hala, haya sawa basi, basi usichelewe. Mume gani wewe? Thalathatun fil janna, huko peponi, maktubun hadhihi jannatun, peponi kuna mlango au pameandikwa katika kipaa, hadhihi jannatun, hii ni pepo. Anasema La yadkhulu minha thalathin, pepo ile watu watatu hawatoingia kabisa. Watu watatu hawaingii peponi. Ala rasihim aqul liwalidayhi. Mtume anasema mtu wa kwanza ambaye hatoingia peponi ni mtu aloasi wazazi wake wawili, mtu kawatenda ubaya wazazi wake. Ziheshimu hizi ihda sabilaini, njia mbili hizi zilizokuleta duniani, baba na mama. Ukiwaasi wewe ni paradise. Mtu wa pili ambaye hatoingia peponi mushrikum billah, mshirikina alomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Mtu wa tatu ad-dayuth, la yadkhulul janna. Ad-dayuth, dayuth abadan aslan, wallahi haendi peponi. Ad-dayuth ni mtu ambaye hampi mipaka mke wake, kamuoa mwenyewe. Mwanamke anazunguka na dunia tu, leo yupo Kibaha, leo yupo wapi, mama wa safari, mume hana, anaenda kufungasha mzigo Dubai, anakwenda tu. Wanawake na maendeleo, watu kuhangaika, mke wangu bombomu nzima anaimaliza. Hana wivu huyu, hana ghera. Hivi sasa ukirudi nyumbani mke wake hayumo na hashangai. Akirudi, hey, vipi mama yenu yuko wapi? Alitoka sijui. Na wanawake wengi hawa wanaoishi na mada youth ndo wanakithirisha uzinifu katika mitaa. Sasa utakupataje? Utakuja baadaye. Utatokaje tukaje? Amida mtu nsichelewe. Nkichelewa atasema usinicheleweshe sana. Huku simu mama anapiga simu kabisa, vipi babako karudi? Karudi. Kaniulizia, kaenda wapi? Akasema mama yenu akija aniwekee chakula, mimi naenda hapo kwenye mpira mara. Yaani kaja hajamkuta mke wake naye katoka. Dayuth. Wendi peponi dayuth. Mwanaume atakiwa mwenye mkazo na sifa za mwanamke mzuri, hatoki ndani ya nyumba yake. Na ili uzuri ukamilike ni msimamo wa baba. Msimamo wa baba. Kwa hiyo sasa wanawake ambao hawatupi nafasi ya sisi kuamua, unaambia usitoke, yeye anatoka. Hawa mwanaume anayejielewa hawavumilii. Huyu mwanamke nafikiri wanane. Mwanamke wanane ni yule ambaye anaitwa ndani ya Qur'ani annashiza. Wanasema annashiza anafaa kuachwa, allati takhafu nushuzahun, alotoka katika taa ya mume wake. Mwanamke nambari 9, nafikiri tutaishia huyo huyo, anaitwa Alhanana, tahina kulla hin, na mwingine anaitwa Albaraqa. Hawa tuwawekeni akiba inshallah, nasi tumechoka, ni muda mrefu tuko tukizungumza, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu tujitambue, kila mmoja ajue nafasi yake ni ipi. Rahimallahu mraa arafa qadrahu arafa makanahu wa waqafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua position yake wapi, akasimama pale beyond that line alopigiwa mstari pale. Mwanaume, simama katika majukumu yako yanavyopasa.